Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa Nemi TV kwa ajili ya kuendeleza masomo yetu ya kilimo cha matikiti, na leo hii nimekuletea somo zuri sana ambalo linaelezea uhalisia wa gharama ambazo tunazitumia tunapokuwa tukilima kilimo cha matikiti, hasa tunapokuwa tukiandaa hekari moja. Na hii imetokana na maombi ya wasikilizaji wengi sana ambao wamekuwa wakiniuliza kwamba gharama halisi za kilimo cha matikiti kwa heka moja ni kiasi gani, na nikagundua kwamba watu wengi wanajifunza, ndio wanaingia kwenye kilimo cha matikiti. Na naomba tu nikueleze kwamba kilimo cha matikiti ni moja kati ya fursa ambazo sasa hivi unapotaja fursa za kilimo cha matunda katika nchi mbalimbali hasa za Kiafrika, ni matikiti pia ni fursa, na hii inatokana na kwamba matikiti yanachukua gharama ndogo na lakini pia yanachukua muda mfupi ili uweze kuvuna. Sasa leo nimekuja na uhalisia sasa kwa gharama ambao hautofautiani na mambo yanayotokea shambani. Gharama hizi ninazokwenda kuzizungumza zinaweza zikapanda au zikashuka kulingana na wewe unalima wapi. Sasa tuanze na kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kuwa nacho. Jambo la kwanza, lazima uwe na shamba. Lazima uwe na shamba. Huwezi kusema unataka kulima wakati shamba huna. Kwa hiyo lazima upate shamba. Kwa hiyo kama huna shamba utalazimika kukodi shamba la mtu, na hapa utalazimika kutafuta shamba ambalo lipo karibu na chanzo cha maji kama utalima kwa umwagiliaji. Na shamba tunakodi kwa shilingi 50,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo ina range hapo 50,000 mpaka 100,000 haiwezi kuzidi. Lakini kama utakodi shamba ambalo ni chafu, kuna gharama hapo ambayo itaongezeka ya kusafisha shamba kama kung'oa visiki pamoja na kufyeka majani. Lakini kama shamba litakuwa lilikuwa linalimwa, na hii ndio tunaopendekeza kwamba unapokuwa unataka kulima matikiti, si vizuri ukaanza shamba mpya, ni vizuri ukaanza na shamba ambalo tayari lilikuwa linalimwa mazao mbalimbali. Pale utaweza kulima kwa kutumia 60,000, na mara nyingi tunalima kwa kutumia trekta au ng'ombe. Tunalima kwa kutumia trekta au ng'ombe, kwa hiyo shilingi 60,000. Kwa hiyo utachukua 100,000 pale, ukiongeza 60,000 unaweza ukajua ni shilingi ngapi. Uandaaji wa shamba. Shamba tunaliandaa kwa kutengeneza mifereji, na kama unafuatilia video zangu, kuna video nilikuwa nikizungumza aina za umwagiliaji, nikizungumza tuna aina mbalimbali za umwagiliaji, lakini mimi hapa nitakuletea umwagiliaji ambao ni rahisi, wenye gharama nafuu sana. Ni umwagiliaji ambao tunatumia mifereji. Kwa hiyo wataalamu wa kutengeneza mifereji huwa wanatengeneza kwa shilingi 100,000 kwa ekari moja. Kwa hiyo utalazimika kulipa shilingi 100,000 kwa ajili ya kutengeneza mifereji, ambapo mifereji ile itazingatia sana vipimo vile ambavyo tunakuwa tumekueleza namna ya kuchora mistari, hasa kwa kuangalia umbali kati ya mstari na mstari, watakucholea vizuri. Na pale pia ndipo kunapunguza gharama ya maji ukipata wataalamu wanaochora mistari vizuri. Kwa hiyo utawapa shilingi 100,000. Lakini tunakuja kwenye gharama ya mbegu. Gharama ya mbegu hii ndio sasa changamoto, kwa sababu makala nyingi huwa zinazungumza utapanda, utanunua kilo 3, wengine wanasema mpaka kilo 2, kilo 4. Sasa utashangaa sana hiki kitu nitakachokwambia hapa. Kumbuka tunazungumzia shamba la 70 kwa 70, na ukizingatia vile vipimo ambavyo nilikuwa nikieleza kwenye video iliyopita, utalazimika kununua robo kilo tu. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, utalazimika kununua gramu ya 250. 250 ni kopo la gramu ambayo inakuwa limebeba mbegu zisizopungua 2600. 2600. Kwa hiyo kama moja, kama utazingatia vipimo ambavyo tumekuelekeza, hauwezi kuchora mashimo zaidi ya 1600. Yanaishiaga 1600 mpaka 1700. Kwa hiyo kwa mbegu hizi zinatosha kabisa kwa ajili ya kupanda ekari moja, lakini utalazimika kupandia samadi. Mimi mara nyingi huwa nasisitiza kwamba kama unataka kupata matokeo mazuri, kama unataka matunda yako yawe manene, lakini mmea wako uzae vizuri, ni vizuri ukapandia samadi. Na hata mmea unapokuwa unachomoza, kama umepandia mbolea ya samadi, utaona kuna tofauti. Kwa hiyo utalazimika kupandia samadi. Samadi ambayo inatosha kwa ekari moja ni sawa na toyo 2 zinatosha kabisa. Ni shilingi 60,000. Utalazimika kuandaa shilingi 60,000.
Lakini utalazimika kuandaa mbolea ya dapo. Mbolea ya dapo ni mbolea ambayo ni mbolea ya kuanzia kabisa, inafanya kazi kama mbolea ya kupandia. Hii utaandaa kilo 25. Kilo 25 kwa bei zetu za rejareja tunanunua kwa shilingi 3,000 kwa kila kilo. Kwa hiyo utazidisha pale utapata ni kiasi gani. Lakini utanunua mbolea ya urea. Mbolea ya urea nayo ni kilo 25, lakini utanunua mbolea ya kani kilo 25, lakini utanunua NPK kilo 25. Hizi mbolea ambazo nimezielekeza namna zinavyotumika. Unaanza na mbolea ipi na unamalizia na mbolea ipi. Kwa hiyo kama unataka kujua matumizi ya mbolea hizi, ni vizuri pia ukafuatilia video zangu za nyuma ambazo nimeelezea matumizi ya mbolea. Utalazimika kuandaa sasa madawa. Haya yatakuwa yamegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni madawa yanayoenda kuua wadudu wanaoweza kushambulia mmea wako au matikiti yako. Utaandaa lita moja ya sumu ambao kwa wastani inauzwa kuanzia 30,000. Lita moja ya sumu ya wadudu. Unaweza ukanunua dudu asimetrin au unaweza ukanunua takani. Zipo aina nyingi nyingi za dawa ambazo unaweza ukanunua, na kuna video ambayo nilikuwa nikieleza namna unavyoweza pia kuchanganya viuatilifu viwili vikaweza vikafanya vizuri kama utapata kuna wadudu wanaosumbua matunda yako. Utalazimika kununua mbolea ya majani. Hii ni muhimu sana. Mbolea ya majani utanunua booster lita moja ambayo hiyo inauzwa shilingi 60,000 pia 6,000. Lakini pia utalazimika kununua sasa dawa ambazo hizi ni kinga, Mara nyingi mimi huwa sikusisitizi sana au sikushauri ununue dawa ya ukungu wakati ukungu haupo. Mara nyingi nakuelekeza ununue kinga. Zipo dawa ambazo zinafanya kazi kama kinga. Kwa hiyo mara nyingi tunakusisitiza ununue sulfa ambayo hii inafanya kazi kama kinga, na hii inauzwa shilingi 10,000. Utanunua kilo moja. Kilo moja inatosha kabisa mpaka unavuna matunda yako. Lakini utalazimika kuandaa pesa kwa ajili ya palizi. Sasa palizi inaweza ikafanyika hata mara tatu kutokana na eneo lako lipoje. Kama eneo lina magugu mengi, utalazimika kufanya palizi mara kwa mara, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaleta changamoto kwenye kilimo cha matikiti ni pale ambapo shamba lako litakuwa chafu, utakosa matokeo kabisa. Matikiti ya kitambaa yakiwa kwenye shamba chafu hayazai na yatashambuliwa sana na wadudu, kwa sababu wadudu watakuwa wanajificha kwenye majani. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama utaandaa gharama hizi ambazo nimekueleza, kuna uwezekano mkubwa sana ukavuna na ukafanya vizuri kabisa kwa ekari moja. Kwa hiyo kama utakuwa unataka kulima ekari mbili, ekari tatu, unaweza ukawa unazidisha hivi viwango na utapata sasa gharama halisi na unaweza kufanya vizuri. Hii ni video ambayo itakusaidia sana, hasa kama wewe unaelima ukiwa mbali na ukiwatumia vijana. Mara nyingi hasa vijana wa Kitanzania sio waaminifu, unaweza ukawa na kuzidishia gharama na wajikuta kwamba kilimo chako kimekosa tija na umekosa faida kutokana na kwamba umetumia gharama ambazo sio halisi. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV.